Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa mkoa wa Songwe, Mheshimiwa Isakwisa Lupembe, Mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa wa Njombe, Mheshimiwa Rose Maemba, Mheshimiwa mwenyekiti wetu, katibu wetu wa mkoa wa Rukwa, Mheshimiwa Kamsini, Mheshimiwa mwenyekiti wa Baraza la Wanawake mkoa wa Songwe, Mheshimiwa Agnes Chilulumo, Mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa, Mheshimiwa mwenyekiti wa jimbo la Mbeya Vijijini, Mheshimiwa katibu wetu wa kanda ya Nyasa Bawacha, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Bawacha kanda ya Nyasa, waheshimiwa viongozi wote wa majimbo mbalimbali, Mheshimiwa Mwashitete jimbo la Vwawa mwenyekiti wetu, Mheshimiwa Mdude Nyagali kiongozi mzoefu na mwanaharakati mkongwe katika chama hiki, Mheshimiwa mwenyekiti wa Bawacha na mbunge wetu wa jimbo la Nkasi Kaskazini Mheshimiwa Aida Khenani, Mheshimiwa mwenyekiti wa wilaya Mheshimiwa Garicha. Tutakwenda kusema hajui kusoma na kuandika wakati wananchi wa Nkasi Kaskazini, wananchi wa mkoa wa Rukwa wanajua kusoma na kuandika, na yeye atoka ameaga nyumbani kwa sababu hataweza kurudi salama. Huyo ni mwizi kama wezi wengine, si ndio jamani? Na ndugu zangu akina mama, nataka niwaambieni jambo moja, kwa sababu mkutano huu ni muhimu kuliko kitu chochote, na kwa sababu tunaamini wanawake ni jeshi kubwa, si ndio jamani? Ndugu zangu, mtu akiiba uchaguzi wa mwenyekiti, tafsiri yake ni kwamba ameiba uchaguzi wa wanakijiji wote. Yaani ameiba uchaguzi, ameiba haki za wanakijiji wote. Watakosa haki kwa sababu ya mtu mmoja ambaye ni mtendaji, si ndio jamani? Kwa hiyo watendaji, jisalimisheni. Wakikutuma kwamba kageuze matokeo, mwambie kazi imenishinda, uhai ni bora kuliko kazi, narudi nyumbani kwenda kulima kuliko kucheza na uchaguzi. Mtu akiiba uchaguzi wa jimbo, akiiba uchaguzi wa kata, tafsiri yake ni kwamba ameiba uchaguzi wote, ameiba haki zote za wananchi kwenye kata husika. Sasa mtu wa namna hiyo hatuwezi kumwacha salama, si ndio jamani? Haiwezekani tukawa watu wa kuendelea kucheza na kucheka na nyani tukaendelea kuvuna mabua. Nyinyi ni wakulima hapa, tumetembea maeneo yenu, hakuna barabara, tumetembea mazao yenu, bei zimeshuka, hampati faida yoyote, hamna madawa hospitalini, watoto wenu wanakaa chini, mnaendelea kuchangishwa michango, tunaendelea kucheka na nyani, tutavuna mabua. Tubadilike, tumkabili nyani huyu, tumuondoe, si ndio jamani? Ninaamini Nkasi mko tayari na tunawaamini sana sana sana, si ndio jamani? Lakini ukweli Nkasi Kaskazini pamoja na Nkasi Kusini na mkoa wa Rukwa, niwashukuru sana sana kwa kuendelea kuwa makini. Tumefanya mkutano jana mkubwa, leo tumefanya kongamano kubwa na dunia nzima inatazama, inawapongezeni sana. Mwenyekiti Mbowe ameniandikia message hapa, anasema wape hongera sana wakina mama wote wa Nkasi Kaskazini, wakina mama wa mkoa wa Rukwa, waambie hongera sana. Mheshimiwa Mbowe anawapongezeni sana sana sana. Na mimi nimemwambia Mheshimiwa mwenyekiti nitafikisha salamu hizi. Kwa hiyo nawapongeza sana sana Mheshimiwa Aida Khenani, Mheshimiwa Garicha, Mheshimiwa viongozi wa mkoa wa Rukwa, mnapongezwa sana sana pamoja na viongozi wetu wa kanda. Hongereni sana kwa kazi kubwa mnayoifanya. Ndugu zangu, sisi mbunge wetu tunamwamini sana. Huyu mbunge tunamwamini sana sana sana. Nilikuwa naye bungeni miaka 5. Lakini ukweli leo yuko peke yake ndani ya bunge, mbunge wa Chadema. Lakini akisimama na sisi huko kwetu huko, labda nyinyi huko hamfanyi hivyo. Sisi huko kwetu tukisikia Aida Khenani anachangia, tukisikia jina lake tunakwenda kwenye TV, tunatulia, tunakwenda kuangalia anazungumza nini. Kwa sababu tunaamini mbunge huyu ndiye anayewakilisha Chadema nchi nzima. Kwa hiyo ni mbunge wa taifa, sio mbunge wa Nkasi Kaskazini. Sawa jamani? Kwa hiyo tunaombeni sana, endeleeni kushirikiana naye. CCM Wapumzike kwenye jimbo hili. Kwa kweli wakileta mtu akija kwenye jimbo hili wanajisumbua, si ndio jamani? Ninyi mshamaliza muda mrefu, si ndio? Kwa hiyo akina mama leo mnasema mmemaliza, ninataka nisikie sauti zenu kwa nguvu. Hivi kweli mmemaliza? Asije yeyote Gamba hapa eneo la Nkasi Kaskazini, mmemaliza? Mmemaliza? Mwakajoka, mimi ni makamu mwenyekiti kanda ya Nyasa, lakini pia ni mbunge miaka 5 mji wa Tunduma. Tulikuwa na Aida miaka iliyopita 5, na mwaka 2020 nimegombea, nilishinda ubunge, lakini Magufuli aliyafanya kama ambavyo mlisikia katika nchi yote, lakini mtu pekee aliyetuwakilisha na ambaye mpaka leo anatuwakilisha ni Aida Khenani. Awali ya yote niwapongeze sana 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 wakina mama au wanawake wa mkoa wa Rukwa. Hongereni sana sana sana. Hongereni sana, ninawapenda mno akina mama wa mkoa wa Rukwa. Hongereni sana. Ninawapenda kwa umoja na mshikamano mlionao. Ninawapenda kwa uvumilivu mkubwa mnaoonyesha. Ninawapenda kwa jinsi ambavyo mnakipenda chama hiki. Hongereni sana ndugu zangu. Na ninachotaka kuambia ni kwamba watu wengi sana hapa wanasema kwamba Mwakajoka ameacha shughuli zake, lakini mimi nasema nyinyi mmeacha shughuli zenu, mmekuja hapa kwenye kongamano hili. Hongereni sana. Mimi najisikia raha, najisikia vizuri kuona akina mama wengi sana mmejitokeza katika kongamano hili. Lakini ninachotaka kuzungumza ndugu zangu akina mama, mmeniletea risala ya mkoa wa Rukwa BAWACHA. Ninawashukuruni sana kwa mwaliko mlionipa, na risala hii nitaijibu kama ifuatavyo. Jambo la kwanza, niwapongeze kwanza kwa kuziba nafasi zote za uongozi wa BAWACHA katika mkoa wetu wa Rukwa. Hongereni sana. Lakini pia mmesema kwamba ziko changamoto mbalimbali ambazo mnakumbana nazo. Moja ya changamoto mlionayo ni pamoja na kukosa mabaraza, lakini pia na kukosa katiba. Na kwa sababu mna majimbo matano, ninataka kumwahidi mwenyekiti wa baraza la wanawake na mbunge wetu wa jimbo la Nkasi Kaskazini, Mheshimiwa Aida Khenani, na kina mama wote mliopo hapa, nitakwenda kuwachangia katiba ambayo sasa hivi na mabaraza, nitawachangia katiba 10, nitawatumieni hapa ili ziweze kuwasaidia, ili wakati mnasoma mabaraza, lakini wakati mnasoma katiba hii muweze kwenda vizuri na kuongoza chama chetu vizuri. Kwa hiyo ninawashukuruni sana, lakini pia nimeahidi kuhakikisha kwamba ninawachangia katiba hizo. Lakini pia niwapongeze sana kwa kutumia fedha zenu, mmeweza kununua sare karibuni 900, na hapa naona kuna wanawake zaidi ya 1000 mmejitokeza siku ya leo, na asilimia 99 ya wanawake mliopo hapa mmevaa sare. Hongereni sana. Lakini mmesema kuna changamoto katika utekelezaji wa majukumu. Wako wakina mama waliomba nafasi za kuwa viongozi katika maeneo mbalimbali, lakini baada ya kuomba nafasi hizi viongozi wetu wanasema hawafanyi kazi kabisa. Wamekwenda kukaa na uongozi ambao walienda kuomba wenyewe na baadaye wakachaguliwa, lakini wamekaa na ule uongozi. Sasa jambo kubwa ambalo nataka kulisema mbele yenu, ninaomba wakina mama wote muamke, nafasi uliyoiomba kaitumikie ili kujenga chama chetu na kuweza kushinda uchaguzi wa serikali ya mitaa na uchaguzi mkuu unaokuja mwaka 2025. Tunaomba uongozi kwa sababu ya kuwatumikia watu. Hatuombe uongozi kwa sababu ya kwenda kukaa na cheo nyumbani. Kwa hiyo naombeni sana kama makamu mwenyekiti wa kanda ya Nyasa kwamba endeleeni kushirikiana, fanyeni kazi kwa umoja na mshikamano kuhakikisha kwamba chama chetu kinasonga mbele katika mkoa wetu wa Rukwa na katika majimbo yetu tunakotoka na kata mbalimbali za mkoa wa Rukwa. Nendeni mkashirikiane, fanyeni kazi kwa moyo, Endeleeni kukijenga chama chetu kuhakikisha kwamba kinasonga mbele. Lakini pia nakumbuka wanawake wote Tanzania nchi nzima na wanawake wa Rukwa walikwenda katika kongamano la wanawake duniani lililofanyika tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2024. Kongamano lile mgeni rasmi alikuwa mwenyekiti wa chama taifa Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe. Alizungumza na nyinyi akina mama, na wakati anahitimisha hotuba aliwaambia kwamba akina mama wa Chadema, leo tunafunga kongamano hili, ninaomba mwende mkafanye kazi ya kujenga chama. Nendeni kajenge umoja na mshikamano ili kuhakikisha kwamba mnakwenda kushinda uchaguzi wa serikali za mitaa. Ni maneno ambayo aliyazungumza Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa taifa Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe. Na mimi narudia maneno haya, ninaomba muendelee kushikamana, endeleeni kushirikiana ili kuhakikisha kwamba mnafanya kazi kwa moyo, kwa kujituma na kujitolea ili kuhakikisha kwamba tunashinda uchaguzi wa serikali za mitaa na kushinda uchaguzi mkuu mwaka 2025. Kwa hiyo umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Ninaamini akina mama mlioko hapa mnapendana, na ndio maana tumekutana leo, tumekusanyika hapa, twende tukafanye kazi kwa ajili ya kujenga chama hiki. Wakina mama wengi wanawategemea sana katika maeneo yenu, katika vitongoji, katika vijiji, katika kata na katika majimbo yenu, wanawategemea sana, wanategemea ukombozi kutoka kwenu. Na kwa sababu nyinyi wanawake mnapata fursa ya kuwa viongozi na mmepata fursa ya kukutana siku ya leo na mmepata fursa ya kusikia viongozi wanasema nini, nendeni ujumbe huu mkawapelekee na kina mama wengine wajue kwamba kweli nyinyi ni viongozi na mliko kutoka hamkwenda bure, mmekwenda kuchukua kitu. Nendeni kawaambieni wakina mama kwamba tunashikamana safari hii kwa ajili ya kuiondoa serikali dhalimu ya Chama cha Mapinduzi. Nendeni mkawaambie wakina mama kwamba ukombozi wa watoto wetu umeshafika na ni lazima tuanzie chini ili kule juu iwe rahisi kuhakikisha kwamba tunashinda uchaguzi mkuu. Haya ni maneno ambayo ninayazungumza na ninaomba myachukue. Lakini pia ndugu zangu akina mama, nyinyi mna bahati kubwa sana. Toka mnazaliwa mmekuwa viongozi. Kuwa kiongozi sio lazima uende darasani. Kuwa kiongozi pia ni kwa ajili ya vitendo mnavyofanya nyinyi wenyewe kina mama. Mwenyezi Mungu amewajalia kila mnapoanza kupata familia ndipo uongozi wenu unapoanza pale. Kwa sababu anayeongoza familia katika nyumba 90% ni mwanamke. Na ndio maana ukifika katika nyumba ambayo watu wameolewa makabila tofauti, lakini kabila la mama ndio utakuta watoto wote wanalizungumza kabila la mama kuliko kabila la baba. Tafsiri yake ni kwamba nyinyi ni viongozi na mmezaliwa kwa viongozi. Kwa hiyo viongozi wengi wamezungumza hapa, wamesema kwamba nendeni mkagombee nafasi mbalimbali, na mimi naendelea kukazia kwamba kama viongozi ambao mmezaliwa na uongozi, nendeni mkachukue nafasi hizi, mgombee nafasi mbalimbali. Kagombeeni mwenyekiti wa kijiji, kagombeeni mwenyekiti wa kitongoji, nendeni mkagombee nafasi za ujumbe katika serikali za vijiji, ili kuhakikisha kwamba mnatengeneza mamlaka katika vijiji. Vijiji vyote viongozwe na Chadema, vijiji vyote wananchi wapate uhondo wa Chadema, kwa sababu Chadema tunaongoza kwa misingi ya haki. Kwa hiyo ninaomba akina mama wote, nendeni mkagombee nafasi mbalimbali, na nyinyi hamtashindwa kushinda katika nafasi za vijiji, hamtashindwa kushinda katika nafasi za vitongoji, hamtashindwa kushinda katika wajumbe ambao wanahitajika kwenye kijiji, kwa sababu mmeshashinda tayari ubunge. Kwa hiyo hakuna kinachowashinda Nkasi Kaskazini pamoja na mkoa wa Rukwa. Nyinyi mmekuwa mfano katika kipindi kigumu sana cha Magufuli. Mmekuwa mfano mkubwa sana katika kipindi kigumu cha Magufuli. Ninaamini hata kipindi hiki mtakuwa mfano katika nchi hii. Ninaamini Rukwa mtafanya vizuri kuliko maeneo yote, na tunaomba nendeni mkagombee. Kagombeeni nafasi. Kagombeeni nafasi tuweze kujikomboa. Kagombeeni nafasi tuweze kuwapunguzia Watanzania maumivu, Watanzania wa Nkasi, Watanzania wa Kwela, Watanzania wa Kalambo, Watanzania wa Sumbawanga mjini, twende tukawapunguzia machungu kwa kushinda uchaguzi na kuwaongoza inavyotakiwa. CCM wameshindwa kuongoza Watanzania. Twendeni tukaongoze watu. Leo wameimba hapa, wanasema Aida ulikuwa wapi? Miaka mingi maendeleo aliyofanya Aida kwa kipindi chote ambacho amechaguliwa, kipindi kifupi, Ni makubwa kuliko maendeleo waliofanya wabunge wengi sana wa Chama cha Mapinduzi. Na ninaamini wabunge waliopita walikuwa ni wanaume, si ndio jamani? Lakini walishindwa kufanya kazi njema ambayo ameifanya Aida. Tafsiri yake ni kwamba wanawake wanaweza na wanaweza kuleta maendeleo katika taifa hili. Tunahitaji mfanye hivyo ili kuhakikisha kwamba mnakwenda kulinda nafasi hizo katika maeneo mbalimbali. Lakini kingine ninachotaka kuzungumza ni wapongeze sana wanawake wa Nkasi. Na pia nikupongeze sana Mheshimiwa Aida Khenani kama mwenyekiti wa Baraza la Wanawake mkoa wa Rukwa kwa jinsi ambavyo unaendelea kuhamasisha wanawake, unaendelea kuonyesha ni namna gani unaweza kutumia hata kiasi kidogo unachokipata kwa ajili ya kukutana na wanawake katika maeneo mbalimbali kwenye mkoa wako wa Rukwa. Nimesomewa taarifa hapa kwamba katika mkoa wa Rukwa kuna vikundi karibuni 18 vya wajasiriamali. Tunahitaji wanawake wa Chadema wao wajasiriamali. Na ndio maana leo ukiwakusanya wanawake wa CCM ukawaleta hapa na wanawake wa Chadema tunatofautiana sana. Unaona wanawake wa Chadema wengi, wanawake wa CCM wengi, wanawake wa CCM wengi walioko kule wamekwenda kule kwa sababu ya lita moja ya pombe. Wamekwenda kule kwa sababu ya lita moja ya pombe. Wanakwenda kule kwa sababu ya kugawiwa t-shirt. Wanakwenda kule kwa sababu kupata pakti moja ya chumvi ya shilingi 500. Wanakwenda kule kwa sababu watapata shilingi 500 kipindi cha uchaguzi au shilingi 1000. Lakini wanawake wa Chadema ukiwaangalia namna hii, kila mmoja unamuona ni mjasiriamali pale alipo, kwa sababu hali ya maisha yake yanaonekana ni bora kuliko mwanamke wa CCM. Kwa hiyo niwapongeze sana, na ndio maana leo mmeanzisha vikundi 18. Ninaamini vikundi hivi 18 vitakwenda kustawi, vitakwenda kuleta matokeo chanya kwa ajili ya wakina mama wa mkoa wa Rukwa. Kwa hiyo niwapongeze sana ndugu zangu akina mama, nikupongeze sana mwenyekiti wa Baraza la Wanawake mkoa wa Songwe, na niwapongeze pia wanawake mwenyekiti wa kanda wa Baraza la Wanawake pamoja na katibu wako. Nafikiri huu mwanzo ni mzuri. Nimeteta nao hapa sasa hivi viongozi wangu wa kanda, nimesema tunahitaji kanda ya Nyasa iwe kama mkoa wa Rukwa, kwa sababu mkoa wa Rukwa umekuwa ni mfano mzuri, na tunawaahidi wanawake wa mkoa wa Rukwa kwamba mama zangu walioko hapa wa kanda ya Nyasa watafanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba tunafikia malengo haya ambayo mmetuonyesha siku ya leo. Hongereni sana. Lakini pia nimefurahi kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa unakuja. Nimesoma ujumbe wa mabango yote yaliyoko pale. Ujumbe mwingi umekwenda kwa Mama Samia Suluhu Hassan kama rais wa nchi. Ndugu zangu akina mama wa mkoa wa Rukwa mlioko hapa, baada ya Mheshimiwa Magufuli kufariki na baada ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kumleta Mama Samia Suluhu Hassan kuwa rais wa taifa hili, wengi wenu mlitegemea kabisa kwamba taifa hili litakuwa na utengamano wa kisiasa, litakuwa na amani, lakini pia haki za watu zitalindwa sana. Lakini kutokana na kongamano hili, ninapenda kuhakikishia kwamba Mama Samia Suluhu Hassan yale mategemeo mliokuwa mnamtegemea ayafanye kwenu, ayafanye kwa Watanzania, si ndicho anachokifanya sasa. Mmesikia watoto wenu, mmesikia kaka zenu, mmesikia ndugu zenu, baba zenu wametekwa na wengine wamepoteza maisha katika nchi hii chini ya uongozi wa Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Hasa nataka kutoa rai kupitia kongamano hili na kupitia ujumbe wenu wa kina mama kwenye mabango ambapo mmeandika kwamba tunahitaji haki za watu zilindwe, tunahitaji haki za maisha ya watu yalindwe. Na mimi nasema tunahitaji maisha ya Watanzania yaweze kulindwa. Tunahitaji taifa hili liwe na amani kuliko tulikotoka. Hiki kinachoendelea cha utekaji, kinachoendelea cha mauaji katika taifa hili, tafsiri yake ni kwamba roho ya Mama Samia Suluhu Hassan tunashindwa kuitafsiri kwa vitendo, kwa sababu amani ya nchi haipo. Hakuna kitu kilicho bora katika dunia hii zaidi ya binadamu. Na ndio maana ukisoma Biblia, Mungu alimuumba binadamu kwa mfano wake, si ndio jamani?
Tafsiri yake ni kwamba binadamu yeyote aliyoko hapa ni mfano wa Mwenyezi Mungu. Ukimuua binadamu mwenzako, ukitengeneza vikundi vya utekaji, tafsiri yake ni kwamba unateka mfano wa Mungu, unamteka Mwenyezi Mungu. Kwa jambo hili hatutakubaliana nalo kabisa. Na ndio maana tumetoa rai, viongozi wetu wa kitaifa wakiongozwa na Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe wametoa tamko kwamba tunataka majibu ya watu wote ambao wametekwa katika nchi hii. Tunahitaji viongozi wote wa Chadema ambao wamepotea katika taifa hili. Tunahitaji majibu ya viongozi wetu waliouawa katika taifa hili. Nani amewaua? Nani amewateka? Na walioko ambao wamefichwa huko, tunaomba waonekane wakiwa wazima, na kama wamekufa tunaomba tukawazike sisi wenyewe. Haya ni maazimio ya kamati kuu ya chama cha Chadema kuwapa Watanzania na kuiagiza serikali ya CCM. Kwa hiyo ninachotaka kusema, kama watashindwa kufanya haya ambayo yamezungumzwa, tafsiri yake ni kwamba wanakwenda kutuhamasisha, wanakwenda kutulazimisha sisi kwenda barabarani kuwadai ndugu zetu, kuhakikisha kwamba wanarudi, kwa sababu serikali ya CCM imeshindwa kutulinda, imeshindwa kulinda mali za Watanzania na imeshindwa kulinda Watanzania wenyewe. Majibu ya jeshi la polisi, majibu ya jeshi la polisi wanasema kwamba hawahusiki. Majibu ya IGP anasema kwamba nchi iko salama. Sasa kama wanachadema wanatekwa, wakitekwa wanachadema si chochote, nchi iko salama. Si tunasema wanachadema tunahitaji kujitetea, wanachadema tunahitaji kuonyesha binadamu wetu na haki yetu ya kuishi katika taifa hili. Sisi tunasema nchi haiko salama, na kwa sababu serikali imeshindwa kuwalinda Watanzania, tumetoa rai kwamba waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa Masauni pamoja na IGP na mkurugenzi wa usalama wa taifa ambao wamepewa majukumu na wanalipwa mishahara kutumia kodi zetu sisi wana Nkasi, wana Rukwa, wana Kilimanjaro, wana Songwe, nchi nzima wanalipa mishahara. Tunahitaji wajiuzuru ili kuonyesha uwajibikaji baada ya kushindwa kutekeleza majukumu yao. Kwa hiyo hatutarudi nyuma tarehe 23. Kama tarehe 21 tutashindwa kupata majibu ya serikali, watashindwa kuonyesha majibu kwa vitendo, sisi tutakwenda barabarani kuhakikisha kwamba tunakwenda kudai haki za Watanzania, tunakwenda kulinda uhai wetu sisi kama wanachadema na kulinda uhai wa Watanzania wengine waliopotea katika taifa hili. Kwa hiyo tunatoa rai, tunaunga mkono kauli ya chama cha Chadema, tunaunga mkono kauli ya mwenyekiti wetu Mheshimiwa Mbowe kwamba kama itatokea mpaka tarehe 23 hakuna majibu, sisi hatutasita kuhakikisha kwamba tunakwenda kudai haki zetu za msingi. Na niwaambieni jeshi la polisi, mmesema kwamba yeyote atakaye kwenda barabarani kuandamana mtamshughulikia. Kama mmeshindwa kushughulikia wezi wanaozunguka na bunduki, wanateka watu barabarani mchana kweupe, tunataka na sisi basi mkatushughulikie mbele ya safari. Tutakuwa tayari katika taifa hili. Haiwezekani taifa lililoliacha Mwalimu Nyerere, taifa ambalo tulipendana, taifa ambalo Mwalimu Nyerere alisema kila Mtanzania ana haki ya kuishi, lakini pia tuko pamoja kama Tanzania na kulinda haki zetu. Leo tumeanza kuishi kama sungura na sungura na mbwa katika pori. Haiwezekani. Tunahitaji usalama.